Tuko nyumbani, ni makala ya Zilizala Viwanjani ambayo anakujieni mbashara. Angalia tupo kwenye mtandao ule wa DStv, wasema *423#, alafu unapiga reconnection, si pesa nyingi, 4200. Alafu wajua tena mwenzangu Caleb Kibet akasema unaweza ukafanya streaming eh? Na unapenda sana mambo ya streaming eh? Mtandao.
Yani kucheza, yani wewe unacheza kama wewe kibingwa, kwa sababu wajua mi package yangu sikuwa nimebadilisha. Sasa naibadilisha, nimeingia hapa *423#. Kwa hivyo kuna ya kwanza, option ya kwanza ni kulipa.
Unatuchanua?
Mapema ndio best, nimekuonyesha hii.
Unatuchanua?
Ya kwanza ni kulipa, ya pili ni ofa, alafu ya tatu ni kubadilisha package. Kwa hivyo mimi naingia kwenye option 3, badilisha package, naingia compact ama nikitaka compact plus.
Unafuatilia hii michuano au sio?
Mapema.
Angalia, tunazungumzia michuano ya ligi kuu ya Uingereza. Ni ligi ambayo inapendwa sana na wengi. Angalia Liverpool, michuano hii ya ufunguzi, maanake Liverpool ni leo usiku. Punda afya, lakini mzigo ufike. Liverpool walitolewa tonge mdomoni na ilikuwa Crystal Palace katika mchuano ule wa ngao ya Community Shield.
Crystal Palace, yes.
Sijui unasemaje kwanza hiyo Community Shield. Maanake Community Shield ni kubisha hodi tu kwa ligi kuu ya Uingereza.
Community Alafu wajua Community Shield huwa kombe la ngao la kule FA Uingereza, huwa kiwango fulani ni nuks.
Naam.
Ukishabeba ilo taji we sahau ligi
Basi. Nafikiri ndio maana Crystal Palace walikuwa wanasherehekea, maanake wanajua hawana nafasi ya kufuzu ama kutoa taji la ligi kuu ya Uingereza, lakini angalau wanakiji au sio?
Uingereza. Baada ya miaka 70 unajua walishinda ile kombe la
Wasemaje kuhusiana na mchuano huu Liverpool dhidi ya Bournemouth? Maanake ni leo bwana.
Wamesajili Liverpool sana, wametumia ni euro milioni 250 na mabingwa watetezi, alafu wanatafuta taji la 21 la ligi kuu Uingereza.
Ndio mabingwa watetezi hawa.
Kwa hivyo ni vigumu sana, na unajua wameanzia nyumbani, ni Anfield, huwa ni ngumu sana, ni ngome kwa timu ya Liverpool, hapa toki mtu. Alafu ukiangalia timu ya Bournemouth wameuza sana, haswa safu ya ulinzi. Milos Kerkez ameondoka, Illia Zabarnyi vile vile wameondoka wengi. Kwa hivyo hapa kikubwa zaidi ndio hawajaingiana wale wachezaji wa Liverpool, lakini nimeona Ekitike Hugo kwenye mechi ya fainali anafanya vizuri sana, Mohamed Salah na Gakpo.
Kabla unipatia ubashiri wako, wacha tusikie kauli ya Arne Slot. Anazungumziaje mchuano wake wa ufunguzi staftahi ya ligi kuu ya Uingereza? Hii hapa kauli ya Arne Slot, kocha wa mabingwa washikilizi wa ligi ya Uingereza Liverpool.
And don't forget we missed out Mac Allister as well, the last part of last season, and he hardly wasn't able to play in our preseason. Only now recently he's played a few games, played a few minutes. But it's not that I'm not happy about certain parts. I'm telling you just a second ago that the standard here is 10 out of 10. So it's not one or two things we don't do well. No, in general we do all well, but well is not good enough. And there we have to go one step up in certain aspects, not in all aspects, in certain aspects. And then there's also something like I said, against Bilbao, we were really good defensively, but conceded two set pieces. And the games before, we also had mixed teams. So then you can also accept a little bit better that maybe timings between players were not as good as when you play the starters that has played so many times together. So there are reasons for it. Like I just said, mixed teams, new players coming in, Virgil being sick against Bilbao, Alisson not being there, Maka being injured, Ryan not able to play, and new players brought in. But all of this is definitely not an excuse when we start the league Friday, because we will 100% be ready on Friday.
Liverpool, Caleb Kibet, unajua Liverpool mcheza kwao utunzwa ni utunzwa. Unasemaje ubashiri wako?
Ubashiri wangu Liverpool ushindi, nadhani watatoka mabao 2-0, wanachukua ile clean sheet.
Yaani unajua hata mimi nataka kusema hivyo. Hata mimi kuna na mawili kwa bila.
Kwa bila, kwa sababu hapo hapo vizuri Liverpool wamejenga hadi wataka kuanza vizuri kwenye uwanja wa nyumbani Anfield, ni ngome ile.
Alafu atakuanza vizuri. Aston Villa dhidi ya Newcastle United. Newcastle wameuzauza, wamejaribu kutafuta wachezaji washambulizi. Alexander Isak hana raha pale, hatocheza, ni kama anataka kugura. Aston Villa watu wengi hawazungumzii sana kuhusiana na timu ya Aston Villa.
Wajua Aston Villa wana machungu kwa sababu Newcastle ndio iliwaondoa kwenye goal difference kwenye michuano ya Champions League. Kwa hivyo machungu yapo kwa timu ya Aston Villa, huenda Hii mechi ya kasare sana kwa sababu huyu ana machungu. Newcastle vile vile amesajili kama Anthony Elanga, anamkosa Alexander Isak ambaye ataondoka, amesema
Ubashiri wako?
mabao 2-2 itakuwa na magoli mengi.
Brighton ameuza na Brighton huwa wanafanya hivyo sana. Huwa wanakuza talanta chipuka alafu wanauza kwa pesa nyingi ghali sana.
Wanauza.
Na msimu jana walikuwa na matokeo mazuri. Walichuana na Fulham. Sijui unasemaje, wako nyumbani?
Wapo nyumbani. Uwezekano wa Brighton kushinda upo juu sana. Bao moja mabao 2-1 dhidi ya Fulham. Kwa sababu wajua Brighton ni kama ile Southampton wakati fulani. Hauwezi ukajua nani wanamnunua. Lakini wakishanunua wakiwakuza ndio utasema da, waliwatoa wapi wale wachezaji? Haujui walitoa wapi Caicedo, Enciso waliwatoa wapi. Kwa hivyo Brighton wanajua kukuza, ni akademia ile.
Unapiga upatu leo dhidi ya Fulham?
Brighton dhidi ya Fulham.
Sunderland dhidi ya West Ham?
West Ham kwa sababu wamekuwepo, wana uzoefu wa ligi kuu Uingereza, ndio wamesajili, lakini itachukua muda kwa sababu hata kwenye kuiana na kuingiana wale wachezaji na kusomana, kwa sababu Sunderland wana Granit Xhaka, Simon Adingra, lakini itachukua muda kwa sababu sikuwaona kwenye mechi za kirafiki wale wachezaji.
Wamesajili wachezaji hawa. Kule kuwiana. Tottenham Hotspur wana kocha mpya, wana wachezaji wapya. Hivi majuzi walitolewa tonge mdomoni na PSG katika dimba lile la Super Cup, lakini wanaonekana washawiana tayari, wana uzoefu, wamecheza pamoja, wana machungu na wako nyumbani bwana.
Machungwa ndio atawasaidia dhidi ya timu ya Burnley. Kwa sababu Burnley limeangalia wakiwa kwenye ile ligi ya daraja la kwanza wamekuwa wakifunga sana. Kwa hivyo wanafaa kuwa waangalifu wasipoteze fikra kwenye dakika za mwisho mwisho timu ya Tottenham.
Unapiga poti timu gani kushabiri?
Tottenham.
Tuendelee mbele katika ligi hii ambayo inaanza rasmi hii leo siku Wolves ama Wolverhampton Wanderers watakabana koo na Manchester City. Manchester City wametoa taji hili mara 4 kwa mpigo. Watafungua udhia ugenini. Sijui unazungumziaje mchuano huo kati ya Wolves na Manchester City?
Nadhani usajili, tunaangalia pia dirisha la uhamisho, ni kwamba wamesajili Rayan Cherki, Tijjani Reijnders, wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hivyo hata kama wapo ugenini, Man City watapata ushindi.
Haya, huku tukisubiri subiri kubadilisha badilisha Nottingham Forest na Brentford.
Mechi ngumu, ameondoka Thomas Frank kwenye klabu ya Brentford, hatujui kocha mpya atafanyaje. Lakini Nottingham Forest bado wamesalia na yule Nuno Espirito Santo, ndio wamemkosa Elanga, lakini bado wana Chris Wood. Kwa hivyo wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani timu ya Nottingham Forest, naipa upato timu ya Nottingham Forest 3-0.
Haya, tusizungumze kwanza Manchester United na Arsenal kwanza. Twende kwa Leeds United na Everton. Na sababu zangu nitakupatia siri.
Leeds ilikuwa misimu miwili iliyopita ilikuwa kwenye ligi, kwa hivyo ina uzoefu. Wamerudi na wale wachezaji akina Gnonto wa timu ya taifa ya Italia, usuli wa Kiafrika haswa. Nadhani kwamba itakuwa ni mechi ngumu, lakini kikubwa zaidi tunaangalia kwamba Everton pia wamemsajili Jack Grealish kutoka timu ya Man City, wana wachezaji wengine ambao wamekuwepo kwenye hiyo ligi. Kwa hivyo mimi naipa upato timu ya Everton kuipiga timu ya Leeds United kwenye mechi yao ya kwanza, ingawaje wapo ugenini.
Huu mchuano ni mkubwa zaidi. Wacha nikae, manake ni moto huu. Ni mkubwa zaidi na wamepatana mapema sana. Manake katika historia ya Manchester United na Arsenal ni timu ambazo mchuano wao huwa unaamua hatma ya ligi kuu ya Uingereza.
Uingereza.
Mimi kwa mtazamo wangu wamesajili wote wawili, wamesajili wachezaji, lakini wamepatana mapema sana.
Mapema.
Wanachuana siku ya Jumapili Old Trafford. Manchester United wako nyumbani dhidi ya Arsenal. Sijui wewe kwanza unauzungumziaje mchuano huu?
Mechi ngumu. Alafu ni mechi ambayo kufanya maamuzi ya mapema nani anashinda inakuwa ni vigumu. Kwa sababu angalia, nilikuwa naangalia kwenye msimu uliopita. United ikipatana na timu kama Wolverhampton inapata wakati mgumu, lakini ikipatana na viwango vya Arsenal inacheza kama Arsenal. Sasa hapa ni ufunguzi. Alafu yule Ruben Amorim alisema msimu uliopita huo ndio msimu ambao alitumia kuangalia kikosi.
Angalia, Ruben Amorim alikuwa ni kana kwamba watu wengi walikuwa wanasema atamsajili Gyökeres. Maana alikuwa ni mchezaji wake kule Sporting.
Sporting, yeah.
Mikel Arteta alikuwa anamuinda sana, alikuwa anamtongoza sana Benjamin Sesko.
Sesko.
Lakini wakaenda vipi? Wakaenda shua.
Sure.
Itakuwaje?
Ile naita missing link ya Arsenal ilikuwa ni striker.
Na umemwahi. Na hakuna kitu kizuri kama uwe na yule striker ambaye anachezea club kutoka moyoni mwake. Huyo ni mchezaji Victor Gyökeres.
Gyökeres.
Na huyo ndio mchezaji ambaye hata alitumia pesa zake kuingia kwenye kikosi cha timu ya Arsenal. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kimekosekana Arsenal.
Tusikie kauli ya Mikel Arteta, anazungumziaje Victor Gyökeres haswa baada ya kujiunga nao msimu mwanzo huu wa msimu mpya huu wa ligi kuu ya Uingereza.
That's his nature.